Watu wa Othaya, si ndio? Nasikizeni, leo mimi sijakuja hapa siasa. Siku ya siasa iko siku yake. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Tumekujia mambo ya barabara, tumekujia mambo ya stima, nimekuja kuanzisha soko yenu hapa, tumekuja kupanga mambo ya elimu ya watoto wetu na mambo ya kilimo, si ndio? Saa hizi tuwachane na siasa ya kubishana. Saa hizi ni tufanyie kazi hawa wananchi. Mambo ya siasa itakuja siku yake. Na nyinyi wananchi, si nyinyi ndio mmetupatia hizi makazi? Si mmetupatia MCA kazi yake? Si mmepatia mbunge kazi yake? Si seneta ako na yake? Si gavana ako na yake? Si hii mlinipatia yangu niko naye? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu? Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri mnampitisha. Mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem? Si nyinyi ndio mtasort out? Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja. Kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CSC, CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Okay. Nimeambiwa ya kwamba iko stadium hapa. Nimeambiwa iko stadium hapa. Sasa
Contractor alipewa akatoroka.
sasa mnajua sasa sijui nitafanya namna gani. Unajua ile ya Ruringu ilikuwa imekwama. Sasa nimetafuta pesa, nimeanzisha kukwamua ya Ruringu. Sasa mnasema tena hii ya hapa ilikuwa imekwama. Sasa hii pesa nitatoa wapi jameni? Mimi naona nyinyi mnapanga kuniangusha mtihani. Eh? Haya, wacha ning'ang'ane, nitapambana na huyu Mount Kenya huyu. Wacha niende basi niangalie katika budget ya mwaka ujao kuanzia mwezi wa 6. Wacha niende niipangie. Si ndio? Mwezi wa 6 nitaweka budget kwa hii stadium yenu. Sawa sawa? Ndio nianze kujenga kuanzia mwezi wa 6 sasa tukielekea upande hiyo ingine. Tumekubaliana? Oh, ni community stadium. Oh, sio kubwa kama ile ya Nyeri huko. Ni community ndogo. So mnataka ianze lini?
Hii haiwezi kumaliza hata 100, ni kidogo sana.
Haya, hey. Hii mtihani iko ngumu. Haya. Ngojeni. Ngojeni. Si nyinyi mnasema ianze hiyo stadium. Sasa wewe bwana huyu, niko na PS wangu Bwana Elijah Mwangi. Huyu Mwangi ndio mtu ya kusimamia mambo ya michezo Kenya. Yeye ndio principal secretary.